Mi niseme Mariam Chirwa kufika hatua hii aliyopo sasa ya kwamba sasa ni mjamzito, kutoka kutokuwa binti haraka kwa spidi, kwa muda mchache unakuwa single mother. Maandalizi yalikuwa ni hivi, yaani iwe alijua au hakujua kwamba atakuja kutokea huku ambako leo anaonekana ni single mother, anaonekana sasa ameshatoka, hawezi kuolewa tena, thamani yake imeshuka. Mazingira aliyatengeneza kwa sura hii, kujirahisisha alikojirahisisha, alijirahisisha kwa sura hii. Mimi niseme ukweli, hata tukimlaumu kijana watu atakuwa ni muongo, tutakuwa waongo. Miriam Chirwa amechangamka sana, yaani amechangamka sana. Ukiangalia, ndakuwekea hapa, naomba tuisikilize hii voice.
Nilibahatika kupata mtu ambaye alinipenda, lakini baada ya kumpa hiyo hali
Kipindi unapitia maumivu ulibahatika kupata mtu ambaye anakupenda.
akaondoka. Yaani nilikuwa naye lakini tulikuwa bado hatujafika nyumbani.
Ulikuwa naye? Aha.
So nilipofika
Kwa maana kwamba ulishakuwa na rafiki wa kiume ambaye tayari ndoto, maono yako yalishaanza kuelekea
nilipofika kwenye hiyo hali ya tulikuwa tushaanza kufanya kuweka mipango sawa, lakini nilipofika kwenye
mipango sawa. Na yule ilikuwa ni yule ambaye ulikuwa unamuomba kwa Mungu, ulikuwa ndoto zako.
ya kiukweli hakukidhi sana, lakini aliingiamo.
Aliingia moyo.
Nilibahatika kupata mtu ambaye alinipenda, lakini baada ya kumpa hiyo hali
Ukiangalia hapa Miriam Chirwa kuanzia mwanzo kwanza, hata kabla hajaingia na mkataba na huyu
Kipindi unapitia
akaondoka.
kijana alikuwa amechangamka.
maumivu ulibahatika kupata mtu ambaye anakupenda.
Yaani nilikuwa naye lakini
Anakwambia kuna mwingine nilikuwa
Ulikuwa naye?
tulikuwa bado hatujafika nyumbani.
naye ila hakuja sana
Aha.
So nilipofika
moyoni.
Kwa maana kwamba ulishakuwa na rafiki wa kiume
Ukijua mila na
nilipofika kwenye hiyo hali
ambaye tayari ndoto, maono yako yalishaanza
desturi kubwa mno, kubwa mno.
ya
kuelekea
Twende kwa huyu kijana sasa, hivi vitendo
tulikuwa tushaanza kufanya kuweka mipango sawa, lakini
mipango sawa.
anavyomfanyia
Na
nilipofika kwenye
binti ndo anafanya kwa kijana.
yule ilikuwa ni yule ambaye ulikuwa unamuomba kwa Mungu, ulikuwa ndoto zako.
Binti unaitaka kuolewa. Ukweli hata ningekupo mimi ndugu yake huyu kijana aliyekuwa nataka amue, hata mimi ningesema hapana. Sio kwa spidi alizonazo binti, sio kwa mbwembwe. Anaonyesha nidhamu mbovu sana, anaonyesha nidhamu mbovu sana ya kwamba ni mtundu, yani ni mtundu, ni mtundu. Hapana, binti amechangamka sana. Hivyo tu mimi niseme kwamba mabinti ni vema tungekopo na mipaka, yaani ungejiheshimu tu wewe mwenyewe, ungejipenda, ungetafuta kujilinda wewe kama wewe, kwa sababu mwisho wake ndo kwa kutokea ni huku, na Biblia inasema mwisho wa dhambi ni mauti. Sasa kama ni mauti, mauti yake ndo hii hapa aliyopata Miriam Chirwa. Kwa nini usitafute kujilinda ukajilindia heshima yako ili mwisho wako uwe mzuri? Kwa nini usitafute? Miriam Chirwa pamoja na udhaifu wote alionao, angeamua awe binti smart. Jamani, kila kijana angekuwa anamkimbilia. Kila kijana angekuwa anaona ukiwa na mwanamke ni kweli ni mlemavu, lakini ukiwa na mke kama yule anayejiheshimu kwa sura ile, ni heri. Lakini sio kwa mbio alizonazo kama hizi hizi. Hapana. Hata mimi siwalaumu ndugu wa kijana, simlaumu kijana. Amepata sawa na kile ina sawa na maisha yake yalivyo. Ningekuwa hata mimi ndugu wa kijana ningesema hapana, huyu binti amechangamka. Inawezekana amejigonga gonga mwingi sana.